Mwisho kabisa, hayo mambo matatu ndiyo yanayotakiwa kwa kila nafsi ya mwanadamu: ataa wasabr waridha. Ama ridha wa huwa ahamu, ridha ni muhimu zaidi linafsi albasharia, kwa nafsi ya mwanadamu aweze kuridhia an kulli ma yasul ilaiha min Allahi taala min khair wa shari, aweze ridhia mwanadamu kila kinachomsibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, iwe katika khairi ama katika shari. Na hilo ni baada ya kuwa ile nafsi tarabbat wa tahadhabat, imeleleka na ikapata tabia ambazo ni njema zaidi, wa ahassat bihadharat rabbiha, ikawa ile nafsi inahisi kila wakati iko katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo ihsan an ta'budu Allah, ni wewe muabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kana kwa wewe wamuona Mwenyezi Mungu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuona. Sasa ridha hapa ni ile nafsi iweze kuhisi ikuwa katika hadhara Mwenyezi Mungu, ihisi uwepo wa ile nafsi katika hadhara Mwenyezi Mungu, watasalat bihi, na ile nafsi iweze kuhisi kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alimat, na nafsi hii yafaa ijue anna Allah Ta'ala la yafalu biha illa ma huwa fi maslahatiha, kwa Mwenyezi Mungu hawezi ifanyia nafsi ya mwanadamu, hawezi ifanyia nafsi ya kiumbe isipokuwa ifanyia kila ambacho chaslihi kwa hii nafsi, chaifai hii nafsi. Idhillahu ta'ala, kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afaluhu ghairu muttasila bi'illa, vitendo vyake Mwenyezi Mungu vyote havina illa, havina kasoro, havina upungufu. Innama Allah Ta'ala, hakika lingine Mwenyezi Mungu mtukufu, la yaf'al bilmu'min, hafanyi lolote kumfanyia mu'min ila ma yaslihu, isipokuwa amfanyia muumini kila ambacho kwamba chamfaa yule muumini, chaslihi kwa yule muumini. Kama qala Allah, kama anavyosema Mwenyezi Mungu fi lhadithi alqudusi, inna li min ibadi man la yaslihu imanuhu illa bilghina, ninao mimi waja ambao haisilihi imani yao, haitengezeki imani yao isipokuwa kwa kuwatajirisa, kwa kuwafanya wa matajiri. Walau afkartuhu la kafar, kama nitamfanya kuwa fukara atakufuru. Wa inna li min ibadi, na mimi nao katika waja, man la yaslu imanuhu, ambao imani yao haiwezi slihi, haiwezi tengeneka, haiwezi tengenezeka imani yao illa bilqilla, isipokuwa kwa kuwapatia vichache, kwa kuwapa kwa vipimo. Walau aghnaituhu, lau ntampa utajiri, la kafar, atakufuru. Wa inna li min ibadi, na Mwenyezi Mungu asema ninao waja, nao katika waja, man la yasulu imanuhu, ambao imani zao hazitengenezeki, haziwezi kuslihi illa bisiha, isipokuwa kwa kuwapatia siha, wasipate magonjwa mara kwa mara. Walau askamtuhu la kafar, kama waja wale nitawafanya kwa wagonjwa basi watakufuru. Wa inna li min ibadi, ninao waja, man la yasulu imanuhu, ambao haiwezi kusilihi imani yao, haiwezi tengenezeka imani yao, haiwezi kamilika imani yao illa bisaqam, isipokuwa kwa kuwapa magonjwa. Walau asahtuhu, lau nitampa yule mja siha, lafsadahu dhalika, hilo litamharibu, litafanya yeye amkufuru Mwenyezi Mungu. Huu ndo mwisho katika maana ya saum na malengo yanayohitajika katika saum na itikadi ambayo tafaa tuwe nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuridhia yote yale ambayo kwamba ametupangia na kutii yote ambayo ametuamrisha na kujiepua na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametukataza nayo, na kuwa wavumilivu katika mwezi wa saumu huu na nje ya mwezi wa saumu. Rabbana atina fid dunya hasana wa